Wacha tusikizane. Mimi nauliza wewe Kasongo, ngoja kidogo. Peace, peace, peace Jay-Z. Wacha tuelewane. Si huyu Kasongo alifukuza mimi kwa serikali? Si alifukuza Captain Mithika kwa Linturi? Hata sasa anataka kutufukuza Meru. Inawezekana? Inawezekana? Wewe Ruto ulinifukuza kwa serikali, ukafukuza Linturi, ati wewe unasema unaweza fukuza sisi Meru. Hapa ni nyumbani. Ni nyumbani, si nyumbani? Hapa ni nyumbani, si nyumbani? Wacha nimwambie. Ngoja kidogo vijana. Mimi najua mtaiba, mtaiba, mtaiba. Ngoja kidogo. Unajua huyu Kasongo, mimi na huyu Linturi tulikosana na yeye na hataki tufike hapa Maua kwa sababu tutamwambia ni sababu gani, si ndio? Yeye alikuwa ametuambia atatusaidia mambo ya miraa, si ndio? Huyu si alikuwa waziri wa kilimo, mimi nikiwa naibu wa rais. Yeye alifika pale biashara ya miraa akapanga mtoto wake na Aden Duale wakachukua biashara ya miraa. Tumpigie duru, apigiwe duru, pigieni William Ruto duru, mpigie tena, mpigie tena. Wewe William Ruto ulikuja hapa Igembe na Tigania ukatudanganya, tukikufanya ukuwe rais utatutengenezea miraa. Kumbe ulikuwa na jama ukipitia mtoto wako na Aden Duale mkachukua biashara ya miraa. Aende asiende? Haya, mwizi, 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 mwizi. Wewe William Ruto, harambee, harambee. William Ruto, nataka nikuongeleshe nikiwa Maua, headquarter ya Igembe. Nikwambie wewe vile umetufanyia kuiba biashara yetu ya miraa na mtoto wako, na sisi tutakupeleka nyumbani asubuhi na mapema. Harambee! Kasongo aende asiende? Ni mwizi si mwizi? Ni muuaji si muuaji? Ni muongo si muongo? Huyu William Ruto alitudanganya, alikuja na Biblia akasema ameokoka, kumbe alikuwa ni fisi amevaa ngozi ya nini? Aende asiende? Nani alifukusha? Alifukuza Linturi kwa kazi. Mimi niulize wewe, William Ruto ni mnyama. Ulikuwa unakuja hapa Maua, unalala kwa Linturi nyumbani, unalala kwa kitanda yake, unakula chakula yake, unakunywa maji yake, alafu mgeuka umemfuta kazi. Wewe ni mnyama si mnyama? Ruto ni mnyama si mnyama? Ni mnyama si mnyama? Ni mnyama si mnyama? Itakuwaje mwanaume akukaribishe kwake nyumbani, ulale huko, ukule chakula yake, utumie choo yake, alafu unakuja kumsaliti? Piga nduru kwa Ruto, piga nduru kwa Ruto. Mimi nataka tukubaliane, ngoja kidogo. Mimi na Linturi tumepangana, huyu Kasongo tumepanga mambo yake, tumeshikana na Kalonzo Musyoka, tumeshikana na Eugene Wamalwa, tumeshikana na Martha Karua, tumeshikana na Fred Matiang'i. Tumeamua ya kwamba hapo mbele tutashikana, tutatoa kiongozi mmoja wa kupambana na Kasongo. Harambee! Tutoe mtu mmoja, tutoe mtu mmoja. Mimi nimeenda kutafuta makuzo, si ndio? Hi brothers. Hi brothers. Hi sisters. Mabro vipi? Hi masis. Mimi nimekuja hapa na mnajua mimi ni mtoto ya Maua, si ndio? Mimi ni kianda kia Mware, si ndio? Si hapa ni nyumbani? Mumenipatia ruhusa nikatafuta makazi, nitafute makuzo. Na nyinyi mabrathe na masiste mchunge nyumbani, mtachunga nyumbani. Sasa niulize, ngoja kidogo. Wewe John Paul, Unachukua pesa. Aende asiende? Aende asiende? Ni msaliti si msaliti? John Paul ni msaliti si msaliti? Amesaliti Waigembe hajasaliti? Wewe kijana mdogo ulichaguliwa na watu ya Igembe. Umeambiwa usipitishe finance bill ukapitisha. Si ndio? Ukaambiwa usifukuze Riggy G ukafukuza. Leo umepewa pesa.